Kwa jina naitwa Engineer Gerard Andrew, ni meneja wa RUWASA wilaya ya Ngorongoro, na tuko hapa eneo hili linaitwa Njureta, lakini ni kijiji cha Meshili, unaita kitongoji cha Elerai. Tuko hapa kufanya ukarabati wa mradi ambapo huu mradi ulikuwa umeacha kufanya kazi tangu 2010. Ni moja kati ya miradi ambayo ilikuwa imechukua muda mrefu. Kwa hiyo RUWASA kwa kutumia wataalamu wa ndani tumekuja hapa tumerekebisha mradi, na sasa huu mradi utaanza kuhudumia wananchi zaidi ya 2000. Huu mradi utakuwa unatumia nguvu za jua, solar pump, na tuna kituo kimoja pamoja na cattle trough ambayo itakuwa inatumika kunyweshea mifugo. Lakini vile vile huu mradi utahudumia vitongoji zaidi ya viwili. Kuna kitongoji kilichoko hapa hichi cha Elerai, kitongoji kingine cha Esilalei. Kwa hiyo tunategemea kuanzia kesho sasa huu mradi utaanza kutoa huduma, na tuko na mwenyekiti hapa na wananchi, tumesaidiana pamoja katika kukamilisha mradi, na tunashukuru sana kwa ushirikiano wenu ambao ushirikiano ambao umeutoa wananchi wa hapa, na tunategemea kuanzia kesho mradi utaanza kufanya kazi. Gharama ya mradi huu kwa kazi nzima, kununua vifaa pamoja na kuja kufanya kazi hapa, gharama nzima ni milioni 20, na tumetumia fedha za mfuko wa maji wa taifa, National Water Fund.
Jina naitwa Samuel Lengiyo, mwenyekiti wa kitongoji cha Elerai. Nashukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano, serikali yetu ya wilaya ya Ngorongoro. Nashukuru kwa sababu ya hii maji yaliyokuja leo kufungua hili tenki. Hili tenki imekaa muda mrefu bila kutoa maji. Kwa hiyo leo tunashukuru sana. Haya maji atakuwa yanatumiwa na mbuzi pale, mifugo itatumia pale, hata na sisi tutapeleka kule, tunaenda kuogea kule. Sababu hii maji ni chumvi sana, kwa hiyo tunaenda kuleta maji ya kunywa kule sehemu nyingine kidogo huko pale Njoro ila Elerai.
Mimi kwa majina naitwa Mapena Kititi, mwanakijiji wa kitongoji cha Meshili, kitongoji cha Elerai.
Maana kijiji.
Tunashukuru serikali kwa kurudisha huduma ya maji ambayo hakuwa hufanyi kazi kwa muda mrefu. Sisi kwa wanakijiji wa kitongoji cha Elerai tutaahidi serikali kwamba tutatunza mradi hii vizuri ili tutumie kwa ajili ya mifugo na sisi wenyewe.
Mimi naitwa Simon Eliamu, ni diwani kata ya Piyaya. Nitoe shukurani nyingi za dhati kwa RUWASA. Kisima chetu hiki cha Serengetuny ni kisima kilichokuwa kimesimama kwa muda wa mwaka mzima, lakini kwa sasa wameamua kuja kukarabati, na sasa hivi tunaona kwamba kazi iliyofanyika ilikuwa ni kubwa, lakini kwa kweli imeenda vizuri na tunatazamia kwamba maji yanaweza katoka saa hii. Kwa wananchi inaoongoza ni kwamba wao wawe makini, wao ndio wameharibu mabomba, wameharibu miundombinu. Kwa sasa ninawasihi walinde kisima hiki kwa sababu ni mali yao, sio mali ya RUWASA wala ya kiongozi chochote kile. Wao ni tumewatengenezea na tunawasihi wawe karibu na kisima ili kisima isiende tena kuharibika. Yeyote ile atakayeweza tena kuharibu, hatua za kisheria lazima ichukuliwe kwake, kwa sababu hatuwezi tukavumilia miradi za wananchi mikubwa kama hizi zianze kuwa mabovu kwa ajili ya watu wasio na nia nzuri. Ni kaya karibu kaya 250 na mifugo wakiwepo kondoo na ng'ombe